Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi ni wa tatu mwaka ni 2022, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika hizi kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kufungua kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Katika habari kubwa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Yanga yashtuka, Senzo afichua siri, asema lazima kieleweke, amjaza upepo Mayele. Okay, bila kusahau leo ni Arsenal vs Leicester City ambayo game itapigwa Jumapili, itapigwa saa 1 kamili na nusu usiku katika viwanja vya Emirates. Okay, bila kusahau kwa Mkapa mnapigwa. Hii ni Simba Sports Club anasema kwa Mkapa mnapigwa. Huyo ni Pablo apangua kikosi tisha barara fulu mzuka. Kunako mashabiki waitana Waarabu waingia ubaridi Dar es Salaam. Okay, naam, hiyo ni leo Jumapili, hiyo ni Simba Sports Club versus Bahrain. Okay, kule kwenye La Liga leo Jumapili ni Barcelona vs Osasuna ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku katika viwanja vya Camp Nou. Okay, na mezani na kuletea pia gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Jofu aunda timu kuchunguza madai ya sumu mto Mara. Okay, na kunako hoja ya mikutano yaibuka kivingine ni vyama vya siasa. Rais Samia aagiza ziandaliwe kanuni zitakazoelekeza jinsi ya kuifanya agizo la pokewa kwa maoni tofauti na wadau wa siasa na sheria. Okay, hoja ya mikutano yaibuka kivingine. Kuna kwa sakata la GSM na Makonda bado ni bichi. Okay, sakata la GSM na Makonda bado ni bichi. Mezani na kuletea gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linaanza kutujuza kwamba kumekucha, harufu mikutano ya vyama vya siasa yanukia, rais aagiza kanuni zitungwe, Chadema wasomi watoa ya moyoni. Okay, taarifa hiyo nao pia utaipata katika ukurasa wa pili. Huko nako GSM amjibu rasmi Makonda, amtaka wakutane kotini. Naam, okay, huko nako CCM yaitaka serikali ichukue hatua mwendo wa jeshi la polisi. Okay, taarifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa tatu. Nipashe tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Simba yakamilisha ramani ya ushindi, ya waita mashabiki wake kwa Mkapa na kuahidi hawatawaangusha. Okay, na mezani na kuita gazeti lako hili la Habari Leo. Habari Leo katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Mwigulu asema bajeti ijayo ni ya kunyanyua kilimo. Okay, taarifa hiyo utaipata katika kurasa wa 4. Huko nako Dr. Mwinyi azipa agizo asasi za kiraia. Okay, inapendeza. Hapa anasema kwamba Samia aagiza kanuni mikutano ya kisiasa. Ni ipi? Taifa na pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba serikali yatenga ekari milioni 4 walio tayari kuhama kule Ngorongoro. Okay, naam. Mezani Habari Leo tugeuza nyuma kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani na tujuza kwamba Simba Bakleni haponi mtu. Okay, naam, kuna kwa Samia afanya makubwa michezoni, achangia milioni 15 mfuko wa Ali Kimala. Okay, naam, kunako Kagera visi Ruvu za shinda, Kagera na Ruvu za shinda. Naam, okay, mezani na kutapia gazeti lako ile la Jamvi la Habari katika habari kuu kabisa kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Tanzania mwenyeji mikutano ya kukabili ujangili duniani. Okay, naam, kuna kwa Rais Samia arudisha mikutano ya siasa, amwagiza waziri wa sheria na katiba kutunga kanuni za kuelekeza jinsi vyama vya siasa vitakavyofanya mikutano ya hadhara.
Hiyo ni baada ya kupokea maazimio ya awali ya kikosi kazi kilichofuatilia hoja za watu wa demokrasia. Masuala yanayohusu uchunguzi na katiba mpya nayo yawekwa kwenye mipango. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Uko nako Kassim Majaliwa asema Ngorongoro ikiachwa ilivyo sasa uhifadhi utalii vitatoweka. Okay, jamvi la habari tugeuza nyuma kurasa zake za michezo inatujuza kwamba hivi ndivyo Simba itakavyomuua Berkane leo. Rais wa heshima Mo awaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi pale kwa Mkapa. Okay, inapendeza. Mezani na kuta gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba mwelekeo mpya mikutano ya siasa. Hiyo ni Rais Samia amwagiza waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu na kipindi cha chana kuandaa kanuni kuhusu namna ya kufanya siasa safi nchini. Hivyo kikosi kazi nchini Profesa Mukandala cha kabidhi ripoti TLS na ZLS zapewa maelekezo kufanikisha mwelekeo huo mpya. Okay, huo ni mwelekeo mpya mikutano ya siasa. Hiyo ni historia nyingine ambayo enda kuweka CCM. Na Mzalendo tugeza nyuma upande wa michezo na tujuza kwamba pambano hiyo ni timu hizo zinapambana katika mchezo wa makundi wa kombe la shirikisho Afrika. Hiyo kwa hiyo Rais Samia achangia milioni 15 kwa mtoto Ali. Okay, naam. Haya, mezani na kuletea hili gazeti lako bado tunalo hili la Mzalendo, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nasema Waziri Mchengerwa afichua Rais Samia anavyokerwa na rushwa michezoni. Okay, ni Waziri Mchengerwa afichua. Mezani na kutangaza kuna The Citizen. The Citizen kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba the twist and turns on politics, mixed views agree the last development which will see the drafting of regulation to govern public political race follows Samia directors. Okay, na hapa nasema kwamba plans to foster science among young liberals. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti nilikuletea siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 13 mwezi ni wa 3 mwaka ni 2022. Basi napenda kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara. Naweza kuletea vichwa vya habari, unaweza kusomea zile kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Okay, bila kusahau leo katika michezo na burudani ni Simba Sports Club versus Berkane. Okay, na niwatakieni siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.